Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niungane na kamati na wajumbe wa kamati wangu wenzangu ambao kwa kweli tumefanya kazi kubwa ya kuishauri serikali. Na katika yale maoni ya kamati ninaendelea kusisitiza kwa mambo mawili matatu. La kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwenye mikopo ya elimu ya juu. Mikopo ya elimu ya juu tumekuwa na tatizo kubwa. Malalamiko yamekuwa ni mengi sana. Vijana, wazazi wanalalamikia hii bodi ya mikopo ya elimu ya juu kwa sababu tumekuwa tukipata fedha, lakini fedha hizo hazitoshi kwa Watanzania wanaohitaji mikopo kwa ajili ya kwenda kujiendeleza katika elimu za juu. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama kamati tumeliona hili, na wakati mwingine tumekuwa tunachanganyikiwa kwa sababu hatuelewi lengo kubwa lilikuwa ni nini. Lengo zuri la serikali tunalitambua kwamba ni kuwawezesha watoto wa elimu ya juu waweze kusoma kwa kupata mikopo. Lakini uchaguzi wa watoto hawa au wale ambao wanapewa kipaumbele kupewa mikopo inakuwa inachanganya, Mheshimiwa Naibu Spika. Wakati mwingine inaonekana kwamba watoto yatima ndio wapewe mikopo. Ni kweli mtoto yatima anatakiwa apewe mikopo, lakini wakati mwingine watoto yatima hao hawapati hiyo mikopo. Wakati mwingine tunasema kwamba wale waliofaulu vizuri masomo ya sayansi ndio wapewe mikopo 100%. Wakati mwingine hawapati 100%, wanakomea 40% na 50%. Wakati mwingine tunasema haya basi wapewe wale watoto ambao wanaonekana wana ufaulu mzuri kwenye masomo labda ya art na masomo mengine. Bado tunaona kwamba mkanganyiko na watu wengi wameshindwa kuelewa kwamba kipaumbele cha mfuko huu ni kitu gani. Sisi tuliwauliza bodi ya mikopo, hivi kwa nini tusiwape mikopo watoto wote wa Kitanzania wanaohitaji mikopo ya elimu ya juu bila kujali ufaulu, bila kujali ni mtoto yatima? Soronga anahitaji mkopo, huyu mtu anahitaji fedha kwa ajili ya kujiendeleza, apewe mikopo. Wakasema kwamba mfuko huu ni mdogo, una bilioni 400, umeongezewa mpaka sasa bilioni 500. Je, ni shilingi ngapi inahitajika ili watoto wote wapewe mikopo hiyo? Wakasema tunahitaji bilioni 800. Hivi kweli kama mikopo hii inatolewa na baada ya muda fulani inarudishwa, na hii kumbe ni biashara na wanalipa na interest, kwa nini tusitafute bilioni 800? Mtoto yoyote anahitaji kukopa fedha apewe mkopo aende akasome. Na kwa sababu mikopo hii inalipwa, mtoto atakwenda kulipa. Tatizo ni nini? Tatizo hapa ni kwamba ni elimu. Tuwaelimishe wazazi kwamba mzazi mwenye uwezo wa kumsomesha mtoto wake elimu ya juu amsomeshe, amuondolee ile burden ya kuja kulipa mikopo baadaye. Lakini yule ambaye anahitaji, kwa nini anyimwe mkopo? Hivi ni nani apate mkopo na nani akose mkopo? Nani aende shule, nani asiende shule? Kwa hiyo tukasema kwamba ni vizuri bodi hii ya mikopo, kwa sababu ilianzishwa kuwawezesha Watanzania, ifanye kazi kwa mfumo wa kibenki. Wapewe fedha, watoe mikopo kwa riba nafuu, baada ya pale wafuatilie waliochukua mikopo, walipe taratibu na watoto wengine waende wakasome. Kwa hili ni jambo ambalo tumesisitiza katika kamati yetu. Lakini vile vile mabenki binafsi yapewe na wenyewe fursa ya kuwakopesha wanafunzi kwa riba ndogo. Itafutwe incentive kwenye mabenki haya waweze kuwapa mikopo wanafunzi wakasome. Nichukue fursa hii, nimesoma taarifa ya Mheshimiwa Waziri na wapongeza sana NMB. NMB, Mungu awabariki. Mmetoa bilioni 200 kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wanafunzi wanaotaka kusoma elimu ya kati. Endeleeni na moyo huo, muendelee kutoa mikopo kwa sababu tumekuwa tunasisitiza hata wale wanafunzi wa elimu ya kati wanaosoma diploma, ufundi mchundo, wanaosoma haya masomo ya VETA, wanaotaka kupewa 800,000, ada yao 800,000, 700,000, 600,000, kwa nini wasipewe mikopo? Tunatoa kwenye elimu ya juu tu, na kwa elimu ya juu tu yenyewe tunatoa mikopo. Tumekufuatilia Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuta 62% ya mikopo inayotolewa inapelekwa kwa wanafunzi wanaosoma masomo ya art. Wakishamaliza kusoma masomo ya art, wanapokwenda kwenye soko la ajira, Mheshimiwa Naibu Spika, hawapati ajira. Sasa kama watoto hawapati ajira, 62% imetoka kwa watoto wanaosoma art, watarudisha vipi hizi fedha?